Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakayefanyika Novemba 27 mwaka 2024, viongozi wilayani Kiteto mkoani Manyara wanaendelea kuhamasisha wananchi kujiandikisha daftari la wakazi la wapiga kura. Zoezi hili lilianza Oktoba 11 mwaka 2024 na litahitimishwa Oktoba 20 mwaka 2024 hapa nchini.
Ni kuwahamasisha kushiriki kwenye uandikishaji wa daftari la mkazi,
Mkuu wa wilaya Kiteto Remedius Emmanuel Mwema hii leo ametembelea wananchi wa kata ya Matui mtaa kwa mtaa kuhamasisha wananchi hao kwenda kujiandikisha. Na hii ni Mudisha TV. Jina langu ni Mohamed Chumvi.
na tunamaliza tarehe 20 mwezi huu. Sasa leo ni tarehe 16. Kwa hiyo tuna kama siku 4 hivi, lakini unakuta watu wengi hawajaelewa. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanajaribu kuchanganya ile dhana kwamba mimi tayari nina kiparata kile kitambulisho, kumbe kile ni cha. Na hapa karibuni tumefanya swala la kuuisha taarifa. Kwa hiyo watu wamechanganya kidogo. Kwa hiyo tuna jukumu sisi la kutoa taarifa na kuwafikishia ujumbe ili kila mmoja aweze kufanyaje? Kufahamu. Lakini sambamba na hilo, zoezi hili limeanza tarehe 11. Limeanza tarehe 11, leo ni tarehe 16. Linaendelea mpaka tarehe 20. Na tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi, kuwafikishia elimu wananchi. Tunafanya kwenye mikutano, tunatumia vyombo vya habari, tunatuma jumbe fupi kwenye simu zetu, tunapita usiku tunatangaza. Lengo ni kuwaelimisha wananchi waelewe, wafahamu umuhimu wa kujiandikisha. Sasa leo nimeona mimi mkuu wa wilaya niweze kupita na kutembea kuzungumza na nyinyi, niwafikie wananchi wangu wote ili wapate ufahamu, waelewe vizuri, na kama wana maswali wafahamu. Nataka niwaeleze hata hili jambo ambalo afisa tarafa anazungumza, mambo yote hayo ni pale ambapo tunakuwa pia na viongozi wazuri kwenye ngazi za serikali za mitaa. Sasa una haki yako ya kwenda kushiriki kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nikasema na mimi leo mkuu wa wilaya ngoja nitembee mguu kwa mguu, nipite nikazungumze na wananchi, niwaeleze. Nimeanzia huko napita, nimekuja hapa. Na unaandikisha kwenye eneo lako la makazi. Wengi hapa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo mwingine anaamka saa 1 asubuhi anakuja kwenye biashara, alafu anaondoka saa 2 au saa 1 au saa ngapi. Sasa kwenye maeneo yetu au saa 3, kwenye maeneo yetu vituo vinafunguliwa saa 2 mpaka saa ngapi? Saa 12 jioni. Kwa hiyo unajikuta unaporudi nyumbani na kuondoka nyumbani, unafika nyumbani au unaondoka nyumbani au tayari zoezi hilo halifanyiki. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba unaweza ukakosa hiyo haki yako. Kwa hiyo nimekuja kuwahimiza. Sasa hivi bado hata saa 12 imefika bado. Hata sasa hivi una muda wa kwenda kwenye kituo chako, kwa mfano kwenye kitongoji unachotoka. Wale ambao sasa hivi mko hapa mnafanya biashara, mnatoka mbali, bado mna haki kesho asubuhi saa 2 asubuhi. Kabla ya kuja kuangalia saa 2 asubuhi nenda kajiandikishe. Watu wakasema mkuu wa wilaya hatuna vitambulisho vile vidogo, mara sijui kitambulisho changu. Hili zoezi hautumii vitambulisho vile na vita viparata, sio? Kwa sasa uchaguzi wa serikali za mitaa hatutumii kile kitambulisho. Ni wewe mwenyewe kwenye eneo lako unaloishi. Wewe unaishi wapi bwana? Chapa kazi pale kwenye kitongoji chako kuna eneo la kuandikishia. Kwa hiyo unaenda kwenye lile eneo, ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. 2:25 ya kumchagua diwani, ya kumchagua mbunge na kumchagua rais.